Saa mwingine kukutana katika Mshikemshike Viwanjani, ambapo siku ya leo utakuwa nami Akida Kilango, nikusihi uwe pamoja nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Meneja wa habari na mawasiliano Simba Ahmed Ali amewatoa hofu mashabiki wa klabu hiyo kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Asec Mimosas na kuwataka wasiwe na wasiwasi, kwani watafanya vizuri kwenye mchezo huo wa kwanza ili kujiweka katika nafasi nzuri kwenye kundi D. Kwa sasa Simba ipo katika maandalizi ya mchezo huo utakaopigwa siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Timzo Kalugira anakuja na taarifa zaidi.
Bingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara mara nne, hawa si wengine ni Simba Sports Club, wakafika katika uwanja wao wa Bunju Mo Arena kuhakikisha kwamba wanaweza kupasha na kuweza kuondoa makosa mbalimbali ambao yamekuwa yakionekana katika upande wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kabla ya Februari 12 siku ya Jumapili katika dimba bora la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 watakapokuwa Simba wakiumana na timu ya Asec Mimosas, ikiwa ni mchezo wa kombe la shirikisho.
Hii ni aina ya mechi ambayo Simba Sports huwa tunapenda kucheza na haya ni aina ya mashindano ambayo Simba Sports huwa tunapenda kushiriki. Niwaambie tu wana Simba, muda umewadia, siku imewadia, wakati umewadia. Ni tarehe 13 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Chuoni mwashuhudie mastaa wenu, njooni muione timu yenu ikicheza michuano mikubwa, ikicheza michuano yenye hadhi na Simba. Niseme tu kwamba kama ambavyo tumekuwa tukifanya kwenye hatua ya makundi ndicho ambacho tunafanya safari hii. Safari hii ni kombe la shirikisho barani Afrika. Simba inakwenda kuandika historia mpya.
Mchezaji wetu wa 12 ambaye tunamhitaji sana katika mashindano haya na ndiye anatufanya kila siku tunafika mbali katika mashindano haya. Kwa hiyo sisi kama wachezaji na mimi kama kwa niaba ya wachezaji tunaomba mashabiki na wanachama wote waweze kujitokeza kwa wingi katika mchezo huo.
Kwa maandalizi ya mechi ya Jumapili sisi tumejiandaa vizuri. Tunaomba tu Watanzania na wana Simba kwa ujumla wajitokeze kwa wingi. Watuamini na naamini tutawaaminisha, tutapata matokeo mazuri.
Tuko vizuri wote. Sisi kama wachezaji tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tupo tayari katika mchezo wetu ambao unakuja mbele yetu. Kwa hiyo kama mashabiki na wanachama wote, wadau wote wajiandae vizuri katika mchezo wetu unaokuja kwa ajili ya kuja kutusupport zaidi.
Wakati ndio huu wa Watanzania ambao tumekuwa na umoja, wadau wote kwa pamoja, siku ya Jumapili twende kwa pamoja tukaishangilie timu ya Simba waweze kumaliza mechi mapema katika dakika 45, nikimaanisha katika mchezo wa kwanza. Ushindi wa Simba ni wa Watanzania wote. Kutoka Bunju Mo Arena, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Ni Timzo Kalugira huyo akitufahamisha kuhusiana na maandalizi hayo ya klabu ya soka ya Simba. Tukisalia katika klabu ya Simba, mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu ameomba mashabiki wa timu hiyo kuungana pamoja ili kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi katika kombe la shirikisho barani Afrika watakapocheza dhidi ya Asec Mimosas.
Kwanza tunashukuru kwamba tumeweza kufikia hatua ya makundi na ni hatua kubwa sana kwa sababu ni utamaduni wa kawaida kwa klabu ya Simba kuweza kushiriki katika mashindano haya. Kama tunakumbuka tangu history ya mpira wenyewe katika miaka hiyo ya 70, 80 na 90 Simba imekuwa ikifanya vizuri, na kwa kipindi hiki cha miaka minne mitano tumekuwa tuna mfululizo wa kushiriki mashindano ya kimataifa na kufikia kwenye ngazi za juu, kwa maana ngazi ya makundi na ngazi ya robo finali. Tunaamini kabisa kwamba kwa kikosi tulichonacho, mipango ya benchi letu la ufundi na management jinsi ilivyoipanga, tutahakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri na inafikia hatua ya mbele zaidi katika upande huu ambao tumebakia wa kombe la shirikisho. Kufanya vizuri ni pamoja na sisi wapenzi, wanachama na washabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi, kushiriki kampeni yote uwanjani, kushiriki mambo yote ambayo management na uongozi wa Simba imependekeza. Tutafanya mambo mengi katika kusaidia jamii, tutafanya mambo mengi katika kuitangaza na kuiinua nchi yetu na soka la Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo nawashauri na kuwaomba sana tujitokeze kwa wingi. Tunaamini kabisa kuanzia leo tiketi zimeshaanza kuuzwa, na kwa kuwa tiketi ni chache, basi wengi wajitokeze kununua tiketi hizo, na ikiwezekana Ifike Ijumaa tuwe tumeshauza tiketi zote, tuwaombe CAF walizie kuongeza idadi ya tickets. Asanteni sana na nawatakia heri katika maandalizi mema ya mchezo wetu unaokuja.
Naam, ni Murtaza Mangungu huyo. Kuelekea katika mchezo wa kwanza wa Simba wa hatua ya makundi katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF utakaochezwa siku ya Jumapili dhidi ya Asec Mimosas, wabunge ambao ni mashabiki wa Simba Sports Club wamekuwa na imani kwenye timu yao kuelekea katika mchezo huo wa Jumapili, wakiwa na imani kwamba watavuna alama tatu muhimu.
Sisi mechi za kimataifa ndio zetu. Zile ndio lenki zetu, wale ni wenzetu, kwa sababu kule hakuna kugongana, tunacheza kwa kuachiana nafasi. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo tunakwenda kurudi katika ubora wetu, kwa sababu tunacheza na wenzetu wa kiwango chetu. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba Simba inaenda kuibuka mshindi na tutafanya vizuri zaidi na watu watashangaa. Nataka tu nikwambie ndugu mtangazaji kwamba hata sasa timu yetu inacheza vizuri sana. Shida ni kwamba tunacheza na timu ambazo tayari zinaingia kwenda kuzuia. Kwa hiyo unakuta watu wanazuia dakika 90, wameweka katika eneo lao, robo ya uwanja eneo lao. Kwa hiyo sio rahisi kuonyesha vipawa vyetu. Lakini kwa kuwa huko tunakwenda kukutana na wenzetu wa viwango vyetu wa aina yetu, tunakwenda kuhakikisha kwamba tunashinda kama ilivyo desturi yetu katika mechi hizi za kimataifa, na kama kawaida yetu tutaendelea kuwabeba wengine katika michuano hii ya kimataifa.
Siku ambayo timu yetu ya Simba ambayo inawakilisha timu zote za ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati itakwenda kucheza michuano ya kimataifa na Asec Mimosas kutoka Ivory Coast. Kwa hiyo nina uhakika kwamba mpira utapigwa pale kwenye dimba la Mkapa. Ni waombe wa Tanzania waende wakaangalie burudani ya kimataifa ambayo haina uchezeshaji wa mazengwe, timu haipaki basi nyuma, waende wakaone mpira ambao utapigwa na Simba sio wa kawaida. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ASEC hawatoki kwa Mkapa.
Hatuli kibudu, tunangoja siku ifike. Nipende kuwaomba mashabiki wote wa Simba, siku hiyo tuende tuonyeshe umoja wetu, ushirikiano wetu, tuwashangilie na wageni wetu nawatakie kila laheri, wafike salama tuweze kucheza nao na wataona. Maana siku hizi unasikia Simba akishinda tu basi utasikia kabebwa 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 nini? Simba inajulikana ni timu kubwa kweli na ina nguvu kama Simba mwenyewe, na wataona siku hiyo.
Nina imani kubwa kwamba timu yetu ya Tanzania, maana Simba itakapocheza Dar es Salaam kwenye uwanja wa Mkapa haitacheza kama Simba, itacheza kama Simba, lakini timu ambayo ni timu ya Tanzania, na sifa zitakazopatikana kama Simba atashinda zinakuwa ni sifa ya Tanzania. Na hata kama tutapandishwa grade kwa sababu ya kufanya vizuri, haitapandishwa Simba, ni nchi inaonekana kwamba tumepandisha viwango. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kwa wachezaji wa Simba kwamba siku hiyo wasituangushe, wajitume, na kwa kushinda kwao kutakuwa kunaitoa taifa kimasomaso.
Siku ya Jumapili tutaiangusha vibaya sana na kuigaragazisha timu ya ASEC katika mashindano haya ya kombe la mshindi barani Afrika. Kwa hiyo tunategemea Simba amekuwa ni yuko mahiri sana katika mashindano ya kimataifa, na ndio maana baadhi ya washabiki wanasema Simba ni wa kimataifa. Kwa hiyo tunataka tuje tuhudhihirishe uwezo wetu wa kimataifa katika uwanja wa Mkapa siku ya Jumapili.
Ni wabunge hao wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakizungumzia mchezo wa siku ya Jumapili. Tuelekee sasa mitaa ya Twiga na Jangwani ambapo uongozi wa klabu ya Yanga umesema hauridhishwi na baadhi ya maamuzi ya waamuzi wanaochezesha ligi kuu ya NBC kutokana na uamuzi wao kuonekana kupendelea baadhi ya vilabu huku vingine vikiathirika kutokana na maamuzi hayo. Msemaji wa Yanga Haji Manara amesema maamuzi hayo yanaweza kudhoofisha mpira wa Tanzania.
Kuna incidents zisizopungua 9 mpaka 10 zinazohusisha mechi za Simba ambazo watu wamecomplain kama ambavyo wanavyocomplain katika mechi nyingine, na ndugu yangu hasa atazitaja hapa baadhi. Hatuna shida na lile neno tulolizoea la kusadikika, waamuzi nao ni binadamu, hatuna shida. Wanasahau kuna incidents, na atazitaja hapa Hassan, zaidi ya 9 mpaka 10. Referee wa Namungo kachukuliwa hatua. Hawa matukio mengine ambao atayataja ndugu yangu, Mmesikia amechukuliwa hatua. Referee wa mechi ya polisi kachukuliwa hatua kwa sababu ya tukio ambalo alipaswa kutoa red card. It's fine, hatuna shaka. Hawa waamuzi wakikosea upande huku haraka wanapigwa mechi tatu, miezi mitatu, wiki tatu, siku tatu. Hawa wengine, na hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kuwaambia waamuzi nendeni, hatua hazitachukuliwa. Ndio tafsiri.
Kwa upande wa ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kumekuwa hakuna usawa katika uongezaji wa muda wa ziada mara baada ya dakika 90 za mchezo kukamilika.
Yanga wamecheza mechi 14. Dakika walizoongezwa kwenye mechi za Yanga na timu zingine, mechi 14, dakika ambazo Yanga wameongezwa ni dakika 34. Kwa maana ilikuwa inaongezwa 2, 3, 4, nyingi zaidi ni dakika 5. Dakika ambazo Simba wameongezwa katika mechi 15, dakika 75.
Double
75.
34 mara 2 ni 68, alafu unaweka namba 7, unaweka Ronaldo pale mbele
Kuna mechi wanaongezwa dakika. Kuna mechi wanaongezwa dakika 7, kuna mechi wanaongezwa dakika 6, tena kuna mechi zile ambazo paka kwenye social media watu unaonaga mtu akainua ile refa akainua hivi wanaandika pale mpaka Simba ishinde, sio? Hawaweki tena dakika. Maana yake dakika zinakuwa nyingi. Kwa hiyo hiyo nayo muone kwamba kuna wakati hao ndugu zetu wakiwa hasa katika sare, kwa mfano mechi na Namungo, wote mlishuhudia ule mpira. Kipindi cha pili mpira haukusimama kwa kusema tumesimama ndani ya dakika 5, haukusimama. Ulikuwa ni mpera mpera sana. Lakini ziliongezwa dakika ngapi? 7. Sasa haya matukio yapo kwenye takwimu na mnayaona kwenye social media. Wenzetu wamepata kadi nyekundu
kwa wapinzani.
kwa wapinzani, dhidi ya wapinzani wengine. Sawa? Kadi nyekundu za kutosha. Kwa hiyo tunasema haya tunayoyazungumza si kwa nia mbaya, kwa nia ya kukumbusha kama nilivyozungumza pale awali. Waamuzi wajitafakari.
Tupate wasaa wa kupata mapumziko mafupi, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni Mshikemshike Viwanjani na uko nami Akida Kilango. Kumekuwa na mitazamo tofauti kwa wadau wa soka mkoani Rukwa baada ya timu ya Tanzania Prisons kutangaza kuondoka mkoani humo na kuacha kuutumia uwanja wa Nelson Mandela kama uwanja wake wa nyumbani katika ligi ya NBC na kurejea jijini Mbeya ambapo sasa itakuwa ikiutumia uwanja wa Sokoine. Taarifa ya Sami Kisika inafafanua zaidi.
Kikweli tumekuwa wanyonge kwa maana kwamba timu yetu tulikuwa tumeshaizoea na tukiangalia msimu uliopita imefanya vizuri.
Ni misimu miwili sasa ambapo Tanzania Prison walikuwa wakiutumia uwanja huu wa Nelson Mandela na ikawa ni shangwe kwa mashabiki na wadau wa soka katika mkoa wa Rukwa, lakini ghafla kama vile mtoto aliye na kiu akakatizwa kunyonya, wanaamua kuondoka katika dimba hili na kurejea Mbeya katika uwanja wa Sokoine. Kumekuwa na hoja nyingi kutoka kwa wadau wa soka mkoani Rukwa. Wapo watu ambao pengine wanasema kwamba sio muda wa Tanzania Prison kuondoka, lakini wengine wamekuwa na mtazamo tofauti.
Tumejisikia vibaya kwa sababu ilikuwa ni timu, imekuwa kama timu sawa, ni Prison ni timu ya Mbeya, lakini ilivyokuwa hapa Sumbawanga ilikuwa ni timu yetu, tulikuwa tunaisupport. Kwa hiyo tumejisikia vibaya sana.
Kwa kweli mkoa wetu kuna changamka, ukiangalia wafanyabiashara walikuwa wanafanya biashara zao, usafirishaji walikuwa wanasafirisha abiria, ukiangalia maloji, magesti walikuwa wanauza. Yaani tuongee tu ukweli kwamba ni Simba na Yanga zilipokuja Rukwa kukutana na Prison, mji ulikuwa unachangamka, biashara zikawa zinaenda kiukweli, uchumi ulikuwa unapanda.
Mkoa wa Rukwa ambao haujawahi kuwa na timu ya ligi kuu kwa takriban miaka 28 tangia kuporomoka daraja kwa timu ya Ujenzi Rukwa ulipata uweni kwa uwepo wa Tanzania Prison mkoani humo, huku mwenyekiti wa chama cha soka mkoani Rukwa Rurefa Bras Kiondo akisema haelewi ni kwa nini maafande hao wameamua kuondoka kurejea Mbeya, ama kweli cha kuwazimwa.
Kwa hiyo sisi kama chama kwa kweli hili limetusikitisha, ilitakiwa waje tukae nao mezani tuzungumze. Hatuna mandate ya kuwazuia, lakini ile hali kama tulivyowapokea basi wangeondoka kama vile ambavyo Na ingetangazwa rasmi kwamba timu sasa inarudi, labda mechi moja ya mwisho itakuwa mechi ya tarehe fulani itakayochezwa Nelson Mandela. Kwa hiyo timu rasmi sasa inaondoka Sumbawanga inarudi Mbeya.
Wamiliki wa uwanja huu wa Nelson Mandela ni Chama cha Mapinduzi mkoani Rukwa. Mnao licha ya kusikitishwa, wakasema kwamba kuna athari nyingi juu ya kuondoka kwa timu hiyo.
Sisi wenyewe kama uwanja tulikuwa tunategemea kwamba watu waingie uwanjani, angalau mtapata hata hela ya maandalizi ya uwanja. Kuna vitu vingi ili kuandaa mchezo, lazima kuna vitu vingi. Kuna masuala ya usafi, rangi kwa ajili ya michoro, sabuni kule dressing room, usafi kule ndani. Sasa kuna vitu vingi vinahitaji fedha. Sasa kama tunafika sehemu kwamba timu imeondoka, hiyo lazima ituasili. Inaathiri mkoa mzima kibiashara, inaathiri kabisa.
Zile kashikashi za mzee wa kazi Mnyambara Benjamin Asukile hatuziona tena katika dimba la Nelson Mandela, lakini pia mshambuliaji wao mwenye nguvu mithili ya twiga Samson Mbangula naye hataonekana tena katika dimba la Nelson Mandela. Imebaki kuwa ni machungu kwa Wanarukwa ambao bado wanahitaji timu ya ligi kuu kuona burudani ikiendelea ndani ya dimba hili la Nelson Mandela. Mimi ni Shami Kisika, Azam Sport, Rukwa.
Wakati timu ya Polisi Tanzania ikishuka hadi nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC baada ya kichapo kutoka kwa Geita Gold, mashabiki wa timu hiyo mkoani Kilimanjaro wamelitaka benchi la ufundi kutathmini upya mwendo wa timu hiyo na kuchukua hatua. Mwandishi wetu Enos Masanja anakuja na taarifa zaidi.
Polisi Tanzania, timu mwenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro, imeendelea kujiweka katika nafasi mbaya baada ya mechi kadhaa mfululizo za ligi kuu. Hofu ya mashabiki wa timu hiyo ilianzia mkoani Arusha pale Polisi ilipokubali kufungwa bao 1 na Yanga ya jijini Dar es Salaam, lakini kichapo cha bao 3-1 cha Geita Gold dhidi ya timu hiyo kinaonekana kuwaumiza mioyo mashabiki wa timu hiyo.
Fitness ya wachezaji ilivyoanza tofauti na sasa hivi, kwa maana ya kwamba mwanzo walikuwa wanacheza tough game sana. Ukiangalia consistency ya wachezaji mmoja baada ya mwingine, ukimwangalia Yasin Mbegu alivyokuwa na sasa hivi kuna tofauti.
Kuondoka kwa baadhi ya wachezaji katika usajili wa dirisha dogo kunatajwa kuwa ni miongoni mwa sababu zinazodhoofisha kikosi hicho.
Kabla hawajaondoka kina Kevin Yondani na wenzake, kulikuwa kuna muunganiko mzuri sana hasa katika defensive ya Polisi Tanzania, ila kutokana na ile kila Kevin Yondani kuweza kuondoka imesababisha kidogo pengo kuweza kutokea katika defensive ya Polisi Tanzania.
Sasa mashabiki wanatoa ushauri
kubwa, so ni kuongeza morali kwa wachezaji pia na sisi mashabiki, tusiseme labda timu yetu ndio imeishia hapo kwamba itashuka daraja au nini. Hapana, ni kuzidi tu kujitoa kwenye timu, pia na management ya timu iwe vizuri, benchi la ufundi, viongozi na benchi la ufundi wa link vizuri pamoja na wachezaji. Mimi nahisi timu yetu itafanya vizuri na tutakuwa katika position iliyo nzuri.
Wakati mashabiki wakinena hayo, kikosi cha Polisi Tanzania chenyewe kinachanja mbuga kuelekea mkoani Mbeya kukutana na Prison Februari 15 na kisha baadaye watashuka dimba lao la ushirika Februari 19 kuikabili Kagera Sugar. Mimi ni Enos Masanja, Azam Sports, Moshi.
Tukielekea sasa huko Geita ni kwamba mkurugenzi wa halmashauri ya mji huo Zahara Michuzi ametoa onyo kali kwa wafanyabiashara watakaobainika kujihusisha na uuzaji wa jezi feki za Geita Gold na kusema kuwa hatosita kuwachukulia hatua kali za kisheria. Esther Sumira kutoka Geita anakuja na taarifa zaidi.
Akizungumza kwenye utambulisho wa jezi mpya za mashabiki na wachezaji wa timu ya Geita Gold, mkurugenzi wa halmashauri hiyo amesema wamejipanga kikamilifu kuhakikisha umiliki wa jezi hizo hauporwi na wale wasioitakia mema Geita Gold.
Kwa sasa hivi tumeweza kupokea jezi 3,000 na kidogo ambazo ni replica ya jezi za wachezaji kwa ajili ya mashabiki, na jezi hizi zimewekewa alama muhimu sana kuhakikisha kwamba hazikopiwi, na tunatangaza vita kwa yote atakayeenda kukopi haki yetu hii ya jezi hizi. Atakayetaka kukopi itabidi tuje tukae kwenye meza ya mazungumzo ili tuone namna gani yeye atanufaika na sisi tutanufaika.
Utaratibu uko mzuri zaidi kwa sababu tuna vyombo ambavyo vinahusika na masuala haya ya umiliki. Kwa hiyo vyote tumeshavishirikisha na kuna wadau wetu ambao ni wasili ambao wanafanya kazi hiyo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuzuia tatizo hili.
Jezi hizo zipo za aina tatu na rika tofauti.
Na bidhaa kikubwa ambacho sasa hivi kipo, kabla tujaelekea kwenye vile vikoi plus vile vya kuvaa mkononi, kwa sasa hivi tunauza t-shirt kwa maana ya jezi aina zote za timu ambazo zinaonekana wanavaa tunazo, tutakuwa tunaziuza.
Katika kuienzi na kuonyesha uzalendo kwa timu hiyo, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Geita amewaagiza watumishi wa halmashauri hiyo kila Ijumaa Ni muhimu kuvaa jezi hizo nyakati za kazi.
Kuenzi timu yetu na kuisapoti, nimeelekeza watumishi wote wa halmashauri ya mji hapa makao makuu, kila Ijumaa ni siku ya kuvaa jezi ya Geita Gold FC. Kila Ijumaa sare yetu itakuwa ni jezi ya Geita Gold FC, na tunapoenda kukagua miradi katika shughuli zetu nje ya ofisi, tuko site, lazima tuwe tumetupia jezi ya Geita Gold FC. Kwa watakao kaidi tutasemezana nao vizuri, kwa sababu timu ni ya kwetu na wao ni wa kwetu pia.
Wapenzi na mashabiki wa timu hiyo nao hawakuwa mbali kujipatia jezi hizo.
Kwa kweli mimi jezi za Geita Gold FC zimenivutia sana. Kwanza ni jezi ambazo zimetengenezwa kwa kiwango, alafu kwanza bei nafuu, yani ni nyuzi ambayo imekamilika.
Naweza nikasema hizi jezi ni jezi bora kuliko jezi zote. Jamani, narudia tena, hizi jezi ni jezi bora kuliko jezi zote. Jezi nyingi sana nimevaa na nimejaribu kuvaa, ukishika nyingine inateleza, utasema ufuta.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandalia kipindi hiki, ulikuwa nami Akida Kilango, nikutakia usiku mwema.